Ni Januari 30 mwaka 2022 ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamekutana na waandishi wa habari katika ofisi hizi za kanda hii ya Nyasa, ambapo katika mkutano huu na waandishi wa habari wameeleza kwamba ni mkutano ulikuwa wa kutoa taarifa ya kuwafuta uongozi kamati tendaji yote ya wilaya ikiongozwa na mwenyekiti wa chama hiki wilaya Mbeya mjini David Mwambigija. Moja ya vitu ambavyo vimeelezwa ni kutokana na utovu wa nidhamu katika mkutano mkuu wa wilaya uliokuwa chini ya mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Mchungaji Msigwa, ikielezwa walisababisha kuvurugika kwa mkutano huu ambao haukumalizika. Naitwa Enoch Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Hatua hizi zilitakiwa zichukuliwe na mkoa. Mkoa wawape kwa mujibu wa kifungu cha 651 A, B, C na D. Mkoa ungewaita wajieleze, zifuate hizo procedure. Lakini kwa sababu utovu wa nidhamu wameufanyia kwenye mamlaka ya kanda ambayo tulipewa majukumu ya kutatua mgogoro huo, na wao hawakutaka kutii mamlaka tulionayo. Kwa hiyo kanda tumechukua hatua hizo, na sisi kwa mamlaka tulionayo kama wasimamizi wa nidhamu, na kwamba wale watu hawakutaka kutusikiliza, tunavunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini. Tumeuvunja uongozi wa jimbo la Mbeya mjini na tunawapa mkoa siku 3 kwa mujibu wa katiba kama nilivyosema, siku 3 kuunda timu task force ambayo kwa mujibu wa katiba yetu ambayo itasimamia shughuli za chama. Yani kwa sasa shughuli hii tunaikabidhi mkoa, lakini mkoa ndani ya siku 3 iunde task force ambayo itasimamia shughuli za chama, na tunaipa miezi siku 60 iandae, iunganishe wanachama, iandae uchaguzi mkuu wa jimbo la Mbeya mjini, tupate viongozi walio halali. La pili, chama kanda imewaandikia barua wale wote 11 watovu wa nidhamu, kwa nini wasifukuzwe wanachama baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu katika mkutano wa kanda. Kwa hiyo kwa sasa kwa mujibu wa ibara ya 634 muundo wa vikao, viongozi na mawasiliano ndani ya chama, hiyo task force ndio itakayo shughulikiwa na nafasi zitajazwa kwa mujibu wa ibara ya 613 ya katiba za utendaji wa ngazi za juu husika, itaweka taratibu za utendaji wa kamati hizo. Kwa hiyo tutashirikiana na kanda na mkoa kuhakikisha taratibu hizo za utendaji chama hatuwezi kukiacha wazi. Lakini kama nilivyosema, sisi sio mamlaka ya mwisho ya kufanya nini. Kuna mamlaka ya rufaa. Hawa rafiki zetu wanachama ambao mpaka sasa bado ni wanachama halali, kama hawajalizika na maamuzi haya, wanayo haki ya kukata rufaa wapi? Taifa. Na nisisitize, wale wote ambao tumewatoa kwa mamlaka ya kanda tulionayo, kuanzia sasa hawatakiwi kufanya shughuli za chama. Wakiendelea kufanya shughuli za chama ni utovu wa nidhamu. Hii ni mamlaka ambayo iko kwenye kanda, ila wanayo haki ya kukata nini? Rufaa.
Makosa yaliyopo ni kwamba kulikuwepo na mgogoro usioisha ndani ya miaka miwili sasa, na mwenyekiti wetu wa chama John David Mwambigija, na amekuwa amekivuruga chama kwa muda mrefu sana, ndio maana tukashindwa kuelewana katika kamati tendaji, tukawa tumegawanyika. Lakini mimi naona ni maamuzi sahihi kwa mwenyekiti wetu wa kanda kuvunja uongozi wetu wa jimbo la Mbeya mjini kwa maslahi mapana ya chama.
Na wewe mwenyewe ukiwemo.
Na mimi mwenyewe nikiwemo, nimefurahia maamuzi kwa sababu hiki chama ni taasisi, hiki chama ni cha wanachama. Wanachama wanapotoa maoni yao, wanaposema hisia zao, ambapo sisi viongozi wao tulishindwa kutimiza yale ambao walitutuma, ni haki yao kutuwajibisha. Lakini mimi kama Mama Mwakimomo, mwenyekiti wa baraza la wanawake jimbo la Mbeya mjini, nimekubaliana na maamuzi hayo kwa mikono yote miwili, nikipongeze chama Kwa maamuzi haya kwa kuokoa chama katika jimbo la Mbeya mjini.
Ninashukuru sana kwa maamuzi aliyotoa kwa mwenyekiti wa kanda. Tunamshukuru sana, maana chama kilifika mahali yani tulipoteana. Kama mimi wenyewe wanawake wote tuliamua kwamba sijui tufanyeje, tujifiche wapi kwa Chadema chetu tulichotoka nacho nyuma. Chadema kilikuwa kinaenda mbele, lakini kwa maamuzi haya tunashukuru, na hivi leo tunakwenda kulala usingizi mzuri tena, tutaweka na sikukuu, maana tulikosa amani. Mwenyekiti wa wilaya aliingia mpaka Bawacha, alitenganisha Bawacha. Tulikuwa hatuelewani, lakini kwa maamuzi ya haya leo hii tunamshukuru Mungu wa mbinguni, na sisi ni watumishi wa Mungu. Tumekesha usiku kucha tukiomba jambo hili.
Kimsingi maamuzi haya yamefurahisha watu wengi kwa sababu asilimia kubwa ya wanachama wengi walirudi nyuma, lakini kwa maamuzi haya nina imani kwamba Chadema tunaenda kuijenga upya, tunaenda kuanza upya, kwa sababu Mwambigija alikuja kwa ajili ya kuvuruga chama hapa Mbeya mjini, na hii imetokana ni kwa sababu yeye amekuwa kama mamluki wa CCM ambaye anatumika